Naam, asante sana studio jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa kipindi cha Lulu za Kiswahili, mimi naitwa Godfrey Mbuya. Leo mimi niko katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Leo tunaangalia kongamano la chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAWAKAMA, ambapo mada mbalimbali zinawasilishwa kuhusiana na umuhimu wa Kiswahili katika uchumi wa viwanda, umuhimu wa Kiswahili katika vyombo vya habari, lakini umuhimu wa Kiswahili katika fasihi. Tujiunge hapa ndani katika ukumbi wa jengo la utamaduni katika chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tupate kuona nini ambacho kinajiri hapa. Lakini kumbuka hapa mgeni rasmi ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison George Mwakyembe. Karibu sana mtazamaji.
Kwa niaba ya wanachama na wadau wa Kiswahili, ni fursa pekee kumshukuru mkuu wetu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila kwa jitihada na juhudi zake za kukiboresha, kukikuza na kukiendeleza Kiswahili hapa chuoni, ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha wanafunzi wenye vipaji mbalimbali vya kitaaluma kujitokeza na kuviendeleza na hata kugharamia makongamano ya Kiswahili. Katika kukipa Kiswahili kasi ya maendeleo ya uchumi wa viwanda, tunaomba sera iandaliwe na kukamilika kwa haraka na itamke wazi nafasi na dhima ya lugha hii, ikiwa ni pamoja na kuwa lugha ya taifa, lugha rasmi na lugha ya mawasiliano mapana katika shughuli za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Aidha, hii ndiyo lugha itakayowasaidia wanachama kuelewa, kutafsiri kwa haraka sera mbalimbali za kiuchumi ikiwemo uchumi wa viwanda. Vile vile ni vyema kwa kila chuo kikuu kuwa na idara ya lugha ya Kiswahili. Mbili, tunakuomba serikali kwa kushirikiana na wadau ihakikishe kuwa kunaandaliwa kongamano la kitaifa la kuwaenzi mashujaa nguli kama Shaban Robert, Mathias Mnyampala, hayati Mwalimu Nyerere na hayati Mfaume Kawawa na wengine wengi. Tatu, tunaomba wizara yako iendelee kusimamia kidete na kuifunga teo kupigania Kiswahili kama nyenzo kuu ya uzalendo.
Mafunzo katika idara ya elimu yamegawanyika katika miktadha miwili. Kwanza, tunawafundisha wanafunzi walimu kwa kuingia darasani kwa maana ya mafunzo kwa nadharia, na pia tunawafundisha wanafunzi kwa vitendo, ambapo wanafunzi wetu wanahitajika kwenda kufanya mazoezi kwa vitendo, mazoezi ya kufundisha katika mikoa mbalimbali nchini kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Huko wanafunzi wanajifunza hali halisi ya nchi yetu na namna ya ualimu unavyotakiwa kuwa. Kwa taarifa ambazo tumezipata, ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kukufahamisha kwamba taarifa tunazozipata ama mrejesho tunaopata kutoka kwa wakuu wa shule ambako wanafunzi wetu wanakwenda kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, taarifa inaonekana wanafunzi wetu wanafanya vizuri na ni mojawapo wa mfano kuigwa, kwa sababu mafunzo tunayopatia darasani na ndivyo na wanavyokwenda kufundisha vinawiana kabisa na hali halisi ya maisha yetu.
Kwa niaba ya uongozi wa chuo nipende kukushukuru kwa kuweza kuitikia mwito wetu, mwaliko wetu, na pia kuja kufungua kongamano hili. Hivyo nakukaribisha sana kwa moyo wangu wa dhati, Na ujisikie kwamba uko katika chuo ambacho kinatekeleza baadhi ya majukumu ambayo yanahusu moja kwa moja wizara yako.
Baba wa taifa alipopewa kuongoza taifa hili, kazi yake kubwa ilikuwa kuunda serikali. Wizara ya kwanza aliyounda ilikuwa Wizara ya Utamaduni na Vijana. Kitu chote kikiandikwa hapa Kivukoni kina historia yake na maana yake ni nini. Niombe dakika mbili tunieleze kwa nini. Mwaka 61 baba wa taifa alipewa taifa ambalo lilikuwa, sidhani kama ilikuwa taifa, ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa mkusanyiko wa makabila zaidi ya 120. Ongoza. Halikuwa taifa. Kwa sababu Mwalimu anakumbuka hakujawahi kutokea mkutano wa Wahaya Bukoba kule wakaongea na Wanyaturu hapa katikati ya Tanzania na Wamakonde huko kusini kwamba sisi tuwe taifa moja. Akipigwa kwenzi mmoja wetu hapa na mimi niumie kwamba kapigwa ndugu yangu, huo ndio utaifa. Hatujawahi kufanya mkutano huo. Sijawahi kusikia mkutano wa Wazaramo wakikaa na Wahehe, Wahehe wakikaa na Waha, Waha wakakaa sijui na hatujawahi. Tulikusanya na wakoloni tukawekewa mipaka, tumepata uhuru. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ya kwanza ya baba wa taifa. Nitaitengenezaje hiki nilichopewa kuwa taifa? Wengine viongozi wengi bara Afrika hawakujiuliza hilo swali, ni baba wa taifa alijiuliza, na Mungu alikuwa naye akachukua hatua. Nitazikumbuka chache. Ya kwanza, kukitangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Unawaunga watu wako pamoja. Ukiachia kila mtu anasema ya kwake, huyu anapiga Kichaga, mwingine Kinyakyusa, mwingine Kihaya, mwingine Kizaramo, huwezi kuunda. Kama unaunda taifa itakuchukua muda mrefu sana. Tukatangaza Kiswahili lugha ya taifa. Tulikuwa nchi ya kwanza duniani. Watu wengine wakisema, hawa washamba sana. Sasa faida ya ushamba ndio huu. Leo tumekuwa taifa imara pengine kupita yote barani Afrika. Baba wa taifa akachukua hatua nyingine kubwa, akatangaza ardhi yote ni mali ya taifa, itashikiliwa na serikali, tena kwa jina la rais, kwa niaba ya wananchi wote. Tuliogopa mamilioni ya Watanzania kukosa ardhi, na leo tunajivunia nchi pekee barani Afrika tuna ardhi bwelele. Hii ndiyo faida kubwa. Baba wa taifa alikuwa mteule wa Mungu kuunda nchi. Leo tuna ukweli usiopingika kwa Kiswahili sasa kinatamalaki kimataifa, kwani ni lugha inayozungumzwa na watu zaidi milioni 150 ulimwenguni, na kwa mlengo huo kupitia Kiswahili mnaitangaza pia nchi yetu ya Tanzania. Utafiti uliofanyika kimataifa unaonyesha kuna lugha 6,000 duniani zinaongewa na watu wengi. Duniani lugha zinazoongewa na watu wengi sana ni 6,000. Kiswahili ni lugha ya 10. Ukilielewa hilo, mwanakivukoni, utatia bidii kujifunza Kiswahili, kwa sababu hakuna rasilimali kubwa tulionayo wa Tanzania kama kwenda na sisi nchi zingine kuwa wataalamu wa Kiswahili. Ndio maana nilipofika mimi Baraza la Kiswahili nikauliza tuna wataalamu wangapi wa Kiswahili nchi? Hatukuwa na takwimu. Nikamwambia Dr. Sewangi wakati wa mtendaji mkuu, nataka tuanzishe sasa hivi database graduates wote wa Kiswahili Tanzania, ili nisambaze hayo majina na anwani zao kwenye balozi zetu zote katika dunia hii. Wakihitaji watu wa kufundisha tunapeleka moja kwa moja, tusikae. Kilichoniudhi sana, na hii nataja la juzi amegundua huyu mwenzangu, nimemtaja kama mara 4, Rafiki yangu mwenye profesa Kenya, nilikuwa naye Hamburg Ujerumani. Alikuwa yeye ni mwalimu wa Kiswahili. Sikujua. Alikuwa ananiambia tu, wao unajua jioni nabangaiza tu, unajua ukiwa Ulaya unafanya kazi nyingi za ajabu ajabu. Sasa yeye alikuwa anasema yeye anafundisha nani na kazi zako. Kumbe anafundisha Kiswahili. Lakini hakuweza kusema kwa uhakika kwangu anafundisha Kiswahili kwa sababu alikuwa hajui Kiswahili. Amenikaribisha kwenda nyumbani kwake na mkewe, ni mimi nimeenda na mke wangu. Kitu cha kwanza, karibu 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 ndugu yetu. Asante bwana. Sasa umekuja na bahati, karibu tukule. Nikasema hapa tumeingia mahali pagumu sana. Mke wangu ndio alichanganyikiwa kabisa. Tukule. Kumbe mwenzangu anasema karibu kula. Huyo ndio mwalimu wa Kiswahili Ujerumani. Nilipolalamika, Mjerumani ambaye alikuwa rafiki yangu mkubwa sana akaniambia, tatizo la Tanzania tunatangaza kazi hamuombi. Na ni kweli, yote ni kwa ajili ya ile tere. Baba wa taifa alitutengenezea fallback position, alitutengenezea burudani tu. Mtanzania huwezi kufa na njaa ukiamua, huwezi. Hutalala nje kosa kijijini kuna mashamba babu yako. Asingekuwa Nyerere tungekuwa tunashika adabu kuomba kazi hata za upishi huko nje. Leo Mtanzania anajivuna. Hatuombi kazi, hatuhangaiki. Tunajua kuchonga tu kulalamika. Nenda Ufaransa, nenda nchi zote, Japan, Korea, hawajatumia Kiingereza. Sisi tutawezaje kuendelea kwa kutumia lugha ya jirani? Ndugu zangu, tusidanganyike. Elimu sio Kiingereza.
Kiswahili kama lugha kina mchango gani katika kutuwezesha sasa tuweze kuzalisha malighafi zetu, tuweze kupata ujuzi wetu na tuweze kukuza mahitaji yetu? Lugha kama lugha. Na hapa ndio narudi nyuma kule. Wakati wa Mwalimu Nyerere aliliona hili wazi kabisa. Alijua kabisa kwamba kama unazungumzia viwanda vitakavyotumia malighafi zetu, sana sana zitatoka kwa wakulima. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akaweka mkazo mkubwa sana katika kuelimisha wakulima kwa kutumia Kiswahili. Tukawa na vipindi vya redio vingi tu, tukawa na kisomo chenye manufaa. Mwanzoni kilikuwa inaitwa Ngumbaru, akasema hapana, sio cha Ngumbaru hiki, ni chenye manufaa kwa sababu kinaelimisha watu wazalishe, kinaelimisha watu wawe wachapakazi wazuri. Na nafikiri nikirejea aliyosema Mheshimiwa Waziri, chuo hiki cha Kivukoni kilikuwa ni kitovu cha kufundisha viongozi kwa kutumia Kiswahili, hakikutumia Kiingereza. Kwa hiyo Kiswahili kilitumika kwa njia hiyo. Tukawa na vipindi vingi kwenye redio. Tukawa na, mimi wakati nasoma Mzumbe Sekondari nilikuwa nafundisha kisomo chenye manufaa kijiji kimoja kinaitwa Changarawe. Wakati nasoma form 6, lakini nilikuwa na darasa langu Changarawe la kufundisha kisomo chenye manufaa. Na kule unapofundisha unafundisha masomo mbalimbali, ukulima wa kisasa, ufugaji wa kisasa, unawawezesha watu wajue vile vitu. Vile vile kwa mtazamo huo huo ndio tunaona Mwalimu kukawa na lile tamko kwamba Kiswahili kitumike kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu. Ulikuwa ndio hiyo tu kwamba tutawapaje watu ujuzi, Kiswahili kiende mpaka chuo kikuu. Tutawapaje watu kuhusu mahitaji yao, Kiswahili kielimishe watu. Ndio sababu unasikia mpaka zile nyimbo za mpango wa pili wa maendeleo unasema kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Mtu anaposikia hivyo, mwananchi wa kawaida anapata picha ya kujenga utamaduni mpya wa kula. Sasa tuangalie kama ambavyo nimesema, ukiangalia sasa kwamba Kiswahili kimefanyaje katika kuzalisha, kwa kweli tunaona mengi sana kule nyuma. Kihistoria unaona kwamba ukiangalia viwanda, falsafa ya viwanda Tanzania, utaona wakati wa Azimio la Arusha kweli kabisa yanayotokea kwenye awamu ya tano, kama utaangalia sana, hayana tofauti na yale yaliyotokea wakati ule. Swala la kazi lilitiliwa sana mkazo, swala la elimu ya kujitegemea mpaka shule za msingi kukawa na karakana.
Leo hii nenda tafuta kwenye kijiji unakoishi au sehemu mtaa unakoishi kama kuna fundi wa umeme, hamna, hawapo. Utajenga viwanda kwa vijana waliopata elimu na ujuzi wakauelewa vizuri kwa lugha yao, kama ambavyo awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere tulianzishiwa. Tulienda jeshini tukafundishwa kilimo, tukapenda kilimo kabisa. Siku hizi angalia vijana sasa hivi wanapenda kilimo. Sasa mtajengaje kiwanda kama pamba haizalishwi? Wakati ule pamba ilikuwa nyingi sana, ikaja ikafa. Kwa nini? Ametuambia Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tuangalie masuala ya historia.
Tabia na wetu wema vyajulisha Waswahili, mavazi pia karama vyafungamana na hili. Taifa limesimama ajili yako Kiswahili. Vipi ulete uhuru kisha tukutelekeze? Umeujenga undugu Tanzania sasa moja, Wambulu hata Wasangu mama yao wewe moja. Wacha tuvae ugagu kukuenzi yetu hoja. Kiswa ni mti wa koko usipowaka wafuka.
Mheshimiwa Waziri amesema lugha yetu inakuwa kwa kasi sana. Alisema mwaka 2063 itakuwa ni moja, itakuwa lugha kubwa, imetabiriwa itakuwa ni kubwa Afrika, lugha kubwa Afrika. Kwa sababu gani? Inakuwa kwa kasi. Sasa ukiacha zile fursa zilizopo kwenye lugha ya Kiswahili za ajira, nikiwa kule kulikuwa kuna ajira nyingi sana. Vyuo vikuu wanafundisha kwa Kiswahili. Siwezi kusema kwa sababu mimi wakati nafanya degree yangu ya uchumi nilikuwa busy sana na nilipata kazi pale. Profesa wangu alinipa kazi ingine ya ajira kwa sababu ya kufanya vizuri, lakini wenzangu waliokuwa wanaishi kule walitumia lugha ya Kiswahili, walipata ajira nzuri sana. Walipata ajira kwenye vyuo, walipata ajira kwenye vyombo vya habari, walikuwa wanalipwa vizuri sana. Lakini walipata ajira kwenye kutafsiri zile sinema tunazoziangalia sasa hivi za Kichina kwenda Kiswahili. Usishangae ukaisikiza sauti ya Dr. Daninga siku moja mle. Usishangae. Ni ajira ziko nyingi sana. Lakini Afrika mmeona wenyewe, Ghana nilikuwa naangalia kwenye television TBC nadhani walikuwa wanaonyesha wanakuja kusoma Kiswahili Tanzania. Wale ni Wagana, wamesoma Kiswahili Ghana, wamekuja kufanya masters hapa Tanzania. Maanake nini? Wanahitaji watu wanaoweza kuzungumza Kiswahili wakafundishe kwenye nchi zao. Kwa hiyo tuone fahari kwamba Kiswahili kinakuwa kwa kasi.
Jina naitwa Malila Geoffrey, ni mwanachuo hapa. Nazungumzia vyombo vya habari kama chanzo kikuu cha kuharibu lugha yetu ya taifa na kuipelekea hapo ilipo. Lugha yetu ya taifa imeenda ikiharibika kila siku kupitia hao waandishi wa habari. Siwezi kutaja vyombo vya habari husika vinavyochangia kuharibu lugha ya Kiswahili. Vipo vingi, baadhi ya vipindi ambavyo tunakuwa tunaviangalia kila siku ambavyo vinachangia kuharibu lugha ya Kiswahili kupitia misamiati yake. Mimi binafsi nakuomba mgeni rasmi, kwa sababu wewe ndio mwenye dhamana ya kufanya hivi vitu, Kiswahili chetu ili kikue, tuanze na vyombo vya habari ambavyo tunaviangalia watu kwa nafasi kubwa. Kwa mfano, mtu anatangaza Dar es Salaam, ataonekana Mbeya, Iringa, Zanzibar na sehemu nyinginezo.
Unapokuja kuzungumzia habari ya uchumi wa viwanda, tukiangalia bidhaa inayozalishwa Tanzania, bidhaa inayozalishwa hapa nchini, maelekezo yale yaliyoandikwa kwenye ile bidhaa yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza, aliyakuwa bidhaa ile inaenda kuuzwa Namtumbo, Mbeya, Bukoba, ambako wale wazee hawajui Kiingereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakiomba Mheshimiwa Waziri, bidhaa yote inayozalishwa nchini ambayo ni ya soko la ndani iandikwe kwa lugha ya Kiswahili.
Maarifa, ujuzi, taaluma na umahiri wowote na kujifunza hutokea iwapo tu mtu atajifunza kwa kutumia lugha yake anayoimudu. Na hizo ni tafiti mbalimbali zimefanywa na wataalamu wa lugha, lakini hata wanasaikolojia pia wanathibitisha mtu hujifunza vyema endapo anatumia lugha yake anayoimudu. Hivyo ningependa kutoa wito kama serikali, sijui ni Kwa nini kumekuwa na msito mkubwa? Ni kwa nini wanashindwa kurasimisha Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia kutoka elimu awali mpaka elimu ya juu? Lugha ikitumika kutoka elimu awali mpaka elimu ya juu, watu hawa watapata uwezo wa kuwaza na kutafakari kwa kina, kwani wanadamu huwaza kwa kutumia lugha, hubuni na kutafakari kwa kutumia lugha na kuvumbua teknolojia za aina mbalimbali kwa kutumia lugha. Na hivyo tutakuwa na teknolojia ya kwetu, tutakuwa na teknolojia ambayo tunaweza kuielezea.
Iomba serikali kutengeneza sera madhubuti ya lugha ya Kiswahili na kuwasihi Watanzania waliopo ndani ya nchi ya Tanzania na waliopo nje ya nchi ya Tanzania pamoja na Afrika ya Mashariki nzima kukipenda na kukieneza Kiswahili ili kutengeneza maendeleo mazuri ya Kiswahili.
Kiswahili ni lugha inaongelewa na watu 155,000 kwa takwimu za juzi duniani kote, wakati ambapo dunia ina lugha 7,000 kwa sasa, lakini zile kuu zinazoongelewa sana zaidi ya nchi moja na nyingine ziko 6,000 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ambaye ni gwiji wa Kiswahili akiwa ameandika riwaya yake ya Pepo ya Mabwege. Naona wengine wanamsema Shaban Robert na waziri yuko hapa akiwa na riwaya yake tunaifahamu, Pepo ya Mabwege tunaifahamu, ni mdau mkubwa. Kiswahili kama lugha nyingine kinaweza kutengeneza pesa na kuingiza fedha za kigeni kwa taifa, kwa sababu mpaka leo kwa takwimu za mwaka 2017 soko la lugha duniani ilikuwa imeingiza dola bilioni 40 za Kimarekani, ambayo ni sawa na trilioni 90 za Tanzania.
Na mtazamaji wa Lulu za Kiswahili na ambao unatufuatilia popote ulipo, ni kongamano hili, kongamano la chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAWAKAMA, ambapo ndo wanatoka sasa katika kongamano hili ambapo mada mbalimbali zimeweza kujadiliwa. Na kama wanavyoweza kuona wageni mbalimbali wameweza kushiriki. Nitafanya mazungumzo na baadhi ya wageni ambao wameweza kushiriki katika kongamano hili.
Naitwa Adam Kihaka, ni rais wa serikali ya wanafunzi na pia ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na watu wa Tanzania wapende lugha ya kizalendo ambayo ni lugha ya Kiswahili, na mwisho wa siku hii lugha ipendwe na watu wote ambao wanapatikana katika dunia nzima. Watu wakija katika Tanzania, wakija katika taifa la Tanzania, waone kwamba lugha ya Kiswahili ndio lugha ya muhimu ya kujifunza.
Sera ndio itaongoza, yani sera ni mwongozo. Lazima tuwe na sera ya elimu, sera ya lugha, sera ya tamaduni na sera ya habari.
Asante sana. Na mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya washiriki ambao wameshiriki katika kongamano hili.
Jina langu naitwa Devota Sanga, nipo mwaka wa kwanza nachukua eke. Mimi napenda kuchangia kwamba Kiswahili ni muhimu na tunatakiwa kukiendeleza Kiswahili chetu ndani na nje ya Tanzania, na pia kwa sababu Kiswahili kinahitaji kuendelea zaidi, ni sisi kwanza, sio sisi ndio tukisaliti Kiswahili chetu. Tunatakiwa sisi wenyewe tukitumie na tukipende na tukitumie vizuri kama Kiswahili fasaha. Naamini Kiswahili chetu kitasonga mbele zaidi na zaidi.
Mchango wangu ni kuishauri serikali ili kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia kuanzia elimu msingi, yani elimu ya awali hadi kidato cha 4, lakini pia kiendelee kutumika kwa lugha ya kufundishia hadi kidato cha 5, cha 6 pia na chuo kikuu, kwa sababu watoto wakijifunza kwa Kiswahili watapata umilisi katika lugha yao na itasaidia katika mchango mkubwa wa kukuza nchi ya viwanda.
Jina naitwa Clara Rema, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kiswahili katika kuelekea kwenye uchumi wa viwanda naona ina nafasi kubwa kwa sababu Kiswahili ndio lugha ambayo inatumika kuhamasisha wananchi katika masuala mbalimbali ikiwemo kilimo, viwanda na mambo mengine kama hayo ambayo yatasaidia uchumi wa nchi kukua.
Mimi naitwa Edward Buhanza, ni mwanachuo digrii mwaka wa kwanza Kiswahili na Kiingereza. Kwa kweli mada ilikuwa ni nzuri, lakini mimi kwa upande wangu nilikuwa niona ushauri mmoja pamoja na mambo yaliyotolewa kwamba wale wanaosoma Kiswahili katika nchi hii, somo hili la Kiswahili lipewe kipaumbele kwa kusema kwamba Wanaosoma Kiswahili kiendelee vizuri zaidi, ni vizuri kwenye soko la ajira wawe na haki sawa sawa na wale waliosoma sayansi. Kwa sababu wanaposema wanapofika kwenye mambo ya ajira, waliosoma Kiswahili na masomo mengine wanaonekana kama bado hadhi yao haijawa kubwa sana na wa sayansi. Kwa hiyo nafikiri ili iwezekane, ni vizuri sana kwenye soko la ajira wawe na soko. Asante.
Kiswahili hoye! Kiswahili hoye! Na mtazamaji, ni kurejeshe kwa Victor Elia kuendelea na kipindi cha Lulu za Kiswahili kutoka katika chuo cha Naam, kutoka katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kutoka hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo.